Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unaoipenda ya KBC Channel 1. Wanasema siku zote wale wa kushiba huonekana kwenye sahani, wengine wakasema sinia, na kwa kweli wale wa kushiba hapa katika shule ya Bookshine tumeuona, kwa sababu sahani imejaa. Kuna mtu hapa ambaye atakula chini ya matonge 30. Mtazamaji, hii ni KBC Channel 1, kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili katika runinga yoyote ile isipokuwa KBC Channel 1. Ni kipindi ambacho kinawapatia fursa wanafunzi wa shule mbalimbali za upili na taasisi za elimu ya juu katika kukikuza, kukienzi, kukimanya na kukizungumza Kiswahili. Kumbuka taifa letu la Kenya, Kiswahili ndo lugha yetu. Hii leo tumepiga kambi katika shule ya upili ya Bookshine, eneo la Mwiki, eneo bunge la Kasarani. Kumbuka ni shule ambayo, mtazamaji, ilibuniwa mnamo mwaka wa 2010 hadi kufikia sasa ina umri wa miaka 14. Wanalikumbusha mwaka wa 2010 ndo kwa mara ya kwanza dimba la dunia lilikuwa linaanza hapa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu kwenye kipindi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na pembezoni kushoto.
Barabara kabisa mtazamaji, hapa ndipo tumefika. Amna ikibali, amna tafadhali, lazima ikubali. Sanaa ya Kiswahili tutapiga mbizi na makafi mpaka mwendo ule ambao unaukubali. Kumbuka ni siku ya Jumapili ambapo kama ada na desturi lazima tukae sote tutulie, tusikilize wametualika namna gani. Baada ya wao kupanda pantosha, sasa wanavuna pankwisha. Wametuandalia vitu vitamu vitamu vinapendeza kama nyama ya nyongeza. Hapa tu Bookshine, sauti za mabinti na magulamu zisikilize. Bookshine, Bookshine wanatetemesha kuliko zilizala. Hapa wanakubali kwamba tumefika, angalau tusikilize namna wanavyochimbua madini. Wanateka madini kisha wanatupa vitu na maonesho ya kukamata na kuyakumbatia. Kumbuka hapa pana pumba na pana mtama, chaguo ni lako, jipatie raha zama, kisha ukiibuka wapatie wajukuu wako na wanafunzi sababu ya kutabasamu. Sanaa ya Kiswahili, jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, usiende mbali.
Mtazamaji, kipindi hiki aghalabu huwa tuna majaji wanaotusaidia kuweka sawa wanafunzi pale ambapo aidha wataacha barabara na kwenda kombo, sijui ni msituni ama watakuwa wanaenda wapi. Bila kupoteza nukta, kwa wakati mwingine tena, dakika wala sekunde, majaji wetu hii leo kwenye kipindi ni jaji wetu kama kawaida wa kudumu, anaitwa jaji wa kudumu wa sanaa kipande cha mtu, Mwalimu Kombo Bartholomeo Kikechi. Msalimie mtazamaji Jumapili ya leo.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi na pia kwa mapokezi ya hali kutoa kwa Mwalimu Titus katika kaunti hii ndogo ya Kasarani, maeneo haya ya Mwiki, katika shule hii ya Bookshine. Kwamba mimi ni mmoja wa majaji ambayo itaelekeza wanafunzi katika kitengo cha Chemsha Bongo, kipindi cha fasihi na bunge la mwanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi lazima waweze kutilia maanani mahala ambapo watakwenda upogo, bila shaka tutaweza kuwahimiza. Jina langu kama ulivyoeleza ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi JSS na katika shule ya upili. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki wanafunzi sote tuwe tumeburudika na vile vile tuwe tumeelimika. Waama husema kinolewacho hupata. Nashukuru Bingu.
Asante mtazamaji. Mwalimu Kombo leo amenibatiza kaniita Mathias Momanyi, uzuri ya kuniita Petero. Haya, vile vile pia mtazamaji wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio hivyo? Si ndio hivyo wanafunzi? Hii leo mtazamaji, miongoni mwa majaji ni mwalimu kutoka shule hii. Mwalimu na jaji, karibu sana. Kamera inayokumulika itizame, alafu kwa umakini msalimu mtazamaji, mwambie karibu Bookshine.
Siku ya leo tunatarajia mengi kutoka kwa wanafunzi na hadi hivyo kujifunza mengi kutoka kwa Mwalimu Kombo na watangazaji wengine wote. Wanafunzi wetu wameimarika, wana sanaa nyingi ambazo wamejipanga nazo za muziki, wanataka kutuburudisha hapa. Je, mtaburudika pamoja nasi?
Mtazamaji, sauti yake mwalimu ni kuzichanganya sauti tatu za Kombo, za Rashid na za Momanyi.
Baba anauliza, nawaza, bado nawaza, nia yangu nimekaza, nifanyaje nifanikiwe? Mtoto nakueleza, kwanza acha kucheza, mama akikueleza ndio mwanzo wa ufanisi, walimu wakikueleza ndio mwanzo wa ushindi. Hii ndiyo sanaa ya Kiswahili, utamu magegoni, nogesha ukumbi. Rashid Mwamkondo, kazi yangu nimekwisha kupa mwanangu.
Bila shaka mtazamaji, na kwa sasa tupate wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
E Mungu nguvu Yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
Ndo kwanza mkoko na alikamaua kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho mtazamaji kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza ni kipaji changu, ambapo wanafunzi hutuonesha vipaji na talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia nazo. Huenda ujue pengine akimaliza shule hiyo talanta ndo ikampa kazi haraka kuliko ile kazi aliyoisomea. Mtazamaji, sehemu ya pili huwa ni bunge la mwanafunzi, ambapo kuna pande mbili zinajaribu kubadilishana mawazo katika hoja ambazo zimewekwa mbele yao, na vile vile pia kuna bunge la mwanafunzi ambapo kidogo mwenzangu Momanyi hujaribu kuchemsha mabongo ya wanafunzi. Je, yamekula mutura ama yamekula maharagwe? Mtazamaji, sehemu yetu ya tatu huwa ni fasihi, ambapo tunachambua vitabu, na sehemu ya funga kazi huwa ni burudani na densi, ambapo wanafunzi hutuonesha talanta zao. Kwa sasa tuingie kwenye kipaji changu. Wanafunzi, sehemu ya kwanza tujue, je, mmetuandalia mashairi gani? Usicheze mbali mtazamaji.
Maisha huwa milima, ni milima na mabonde. Leo upepo wavuma na kesho kuna umande. Leo pipi iko nzima, kesho kuna peremende. Ishi na waja vilivyo, leo sababu ya kesho. Jana walokuwa nayo meno wanatafunia, leo hii vibogoyo chakula twasagia. Maringo ulionayo chunga sana nakwambia. Ishi na waja vilivyo, leo sababu ya kesho. Kwa sababu huna shibe, siringie mwenye njaa. Njaa haina ubabe na shibe si ya kukaa. Leo ni shibe ubebe na kesho ubebe njaa. Ishi na waja vilivyo, leo sababu ya kesho. Swadakta.
Salama, tutafika salama. Mbinguni tutafika salama. Kristo ndiye kiongozi mwema, atatuongoza tutafika mbinguni salama. Salama,
Salama, tutafika salama.
Mbinguni,
Mbinguni tutafika salama.
Kristo ndiye
Kristo ndiye kiongozi mwema, atatuongoza tutafika
atatuongoza mbinguni salama,
mbinguni salama.
salama,
Salama, tutafika salama.
Mbinguni,
Mbinguni tutafika salama.
Kristo ndiye, Kristo ndiye atatuongoza
Kristo ndiye kiongozi mwema, atatuongoza tutafika
mbinguni salama,
mbinguni salama.
Twaenda,
Twaenda, twaenda, mwenzangu jipe moyo.
twaenda, mwenzangu jipe moyo,
Twaenda, twaenda,
twaenda,
twaenda, twaenda, mwenzangu jipe moyo.
twaenda, mwenzangu jipe moyo,
Twaenda, twaenda.
nitawaona walionitangulia, Musa, Eliya na Enoki. Nitawaona ndugu zangu wote, wale waliomwamini Yesu Kristo.
Ahlan wasahlan, karibuni wapenzi watazamaji wa runinga ya Bookshine. Nitakuwa wako Bihilda.
Na mie Bi Tabitha.
Karibuni. Kwanza tuanze na vidokezo.
Uchaguzi wa viranja,
Uvumbuzi wa mtihani wa muhula wa mwisho,
kuzuru kwa wageni kutoka idara ya KBC
habari za spoti
na mwishowe tafakari ya babu. Uchaguzi wa viranja wa shule ya Bookshine umeanza hivi karibuni, ambapo zoezi hili lilianza juma lililopita. Naibu wa mwalimu mkuu akisisitiza kuwa viranja hao watafanya kazi kama inavyostahili.
Naam, na uchapishaji wa mitihani umeanza na walimu wasimamizi wa idara ya mitihani shuleni, Mwalimu Sam amehakikisha kuwa wanafunzi wote wamekalia mitihani yao na wataelewa na kupita vyema.
Naam, kuzuru kwa wageni wa idara ya KBC kumeleta msisimuko wa kufana katika shule ya Bookshine, ambako wanafunzi wako tayari kuonyesha ubingwa wao katika somo la Kiswahili. Naam, Bitabitha, maoni yako ni yapi kuhusu siku hii ya leo?
Kwa maoni yangu na amini kuwa shule hii ya Bookshine imejitayarisha vyema na kila kitu walichotarajia ndicho ambacho kimetokea.
Naam, kwa hivyo siku hii itakuwa ya kufana sana.
Itafana sana. Mwanzo wamejitayarisha na wameweka kipaumbele kuonyesha ubobeaji wao katika lugha hii ya Kiswahili.
Naam, ni hayo kwa sasa, moja kwa moja hadi kwenye michezo.
Naam, asante sana ikiwa ni wenu Haji Ramadhan. Katika ligi kuu ya Kenya, Shabana atoa taarifa muhimu kuhusu mechi iliyoahirishwa dhidi ya Post Ranger, huku FC Leopards watoka sare ya bila kufungwa, huku Tusker ikisambaratisha Talanta kwa ushindi mkubwa. Tukienda katika michezo ya riadha nchini Kenya, Maureen Jepkoech anaweka lengo kubwa baada ya kunyakua taji la Machakos Cross Country, huku Faith Kipyegon, Lasle Tebogo waliteuliwa kuwa wanariadha bora wa dunia mwaka huu wa 2024. Nami wacha nimpokeze ndugu yangu Zain Malik na taarifa za spoti.
Asante sana Bwana Haji kwa fursa hii. Na katika habari kuu za Uingereza, timu ya Arsenal ilibwagwa bao mbili na timu ya Bournemouth. Hii ni baada ya mchezaji shupavu William Saliba katika safu ya ulinzi kutuzwa kadi nyekundu. Siku iliyofuata pia timu kubwa ya Chelsea ilicharazwa bao 2-1 hii na timu ya Liverpool. Hii ni baada ya mchezaji Salah kufunga penalti na mchezaji Jackson kuwafungia timu ya Chelsea. Na pia siku hiyo pia Man City ilicharaza timu ya Wolves bao 2-1. Hii ni baada ya Stones kuwafungia bao la kupata ushindi dakika ya mwisho. Na katika habari za spoti hapo ndipo namalizia.
Naam, karibu tena, ni Haji Ramadhan katika tafakari ya babu. Katika tafakari ya babu ya leo nilikuwa na babu yangu mmoja mwenye tulikuwa tumeketi chini ya mti wenye ulikuwa na upepo mwanana. Akinipigia story kuwa, akiniambia kuwa walikuwa katika baraza. Baraza hili lilikuwa limejaa wamama na wababa, huku wamama walikuwa mbele, kina baba nyuma. Mbunge yule alikuwa akitaka ubunge katika eneo lile. Mbunge yule akaanza, alikuwa amesimama mbele ya hadhira ya watu. Wamama, kina mama walikuwa wamekaa mbele, wababa nyuma. Mbunge yule akiwa katika jukwaa akaanza, wamama hapa mbele mtanipa. Wamama na shangwe na vigelegele, takupa. Wababa huko nyuma mtanipa. Wababa kaanza kuangaliana. Tafakari.
Kwa majina kamili ni Joel Mufuta, niko katika kidato cha pili A, Bookshine High School. Nina mchoro wa kibonzo. Huu ni mchoro naochora nikiwa na msongo wa mawazo. Nikiwa na msongo wa mawazo, nachora huu mchoro. Mchoro pia husaidia watu walio na vipaji kuyauza michoro hayo na kupata pesa. Pesa kinachowasaidia. Naam.
Kwa majina ni Curtis Musyoka, niko katika kidato cha pili A, Bookshine. Huu mchoro nimeuchora kwa sababu nimekuwa nikifikiria kuhusu nchi yetu.
Na vile inavyoendelea kuharibika kimazingira. Upande huu ni wakati huu mtu ashamalizana na hizi mazingira ya hapa, ameyatumia vibaya, ameharibu. Anaketi huku mwisho wa huu mlima akiwaza kwa nini aliharibu wote, na anataka kufikia hii shamba yenye ambayo ilikuwa na uhai. So nilichora hii ndo niwaimishe nyinyi kama Wakenya, mkiwa wakubwa msiharibu mazingira na bado muendelee kuyatilia maanani na kuyachunga ili yasije yakaribika mbeleni.
Kwa majina ni Morgan Ochieng, kidato cha tatu. Hapa hivi nina picha wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Nimemchora kwa sababu yeye hunionyesha mfano mzuri, kwa sababu yeye ni kiongozi aliye na bidii.
Bila shaka mtazamaji, imekuwa sehemu ya kupendeza zaidi ya Kipaji Changu ambapo umeona wanafunzi na vipaji mbalimbali. Wanafunzi, kile nitakachowaambia ni kwamba kama una kipaji kuanzia hapa shule ya msingi ama shule ya upili, hicho kipaji usikifanyie mchezo. Mimi mwenzenu sikupata PhD, sikupata degree wala masters, simi daktari, simi mhandisi. Nilipojua tu nina kipaji cha utangazaji darasa la tatu, basi nikaweza kukifanyia kazi mtazamaji, hadi leo kinanilea, kinanilipa. Si waona mtazamaji, ninadunga tai ya maelfu, ni kutangaza tu. Mtazamaji, kufikia hapa ndipo tunapotamatisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Usicheze mbali, katika muda usio mrefu ataingia mwalimu Mathias Momanyi, naye pia ana kipaji chake, amepiga ile suti pisi tatu, wazungu wasema 3 piece. Chezi ya kipaji wewe kwenye bunge la mwanafunzi na vile vile pia Chemsha Bongo. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hii ni KBC Channel 1 Sanaa ya Kiswahili. Usibonyeze kidude, nipigieni makofi.
Shukran jazila mpenzi mtazamaji, kumbuka unaitazama Sanaa ya Kiswahili. Hapa sasa hivi ni kitengo cha bunge la mwanafunzi, sehemu siku zote unayoipenda sana. Tusikilize namna wabunge wanavyozungumza, licha kuwa ni wanafunzi kwa sasa hivi ni wabunge. Jina lako nani mbunge?
Jina langu naitwa Espo Mugisha.
Asante sana Mugisha. Mbunge wa katikati pale, umpe mikrofoni. Jina lake nani?
Kwa majina naitwa Hilda Eve.
Jina lake ni Hilda Eve. Mbunge kweli. Asante sana mbunge. Nawe?
Kwa majina naitwa Edgar Mutui.
Asante sana mbunge Mtui. Pale tunaingia katika upande wangu wa kushoto. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina naitwa Jex Kedemi.
Kwa majina naitwa Pretty Zinta.
Pretty Zinta. Asante sana.
Kwa majina
Jina lako nani mbunge?
ni Mbonyi Fred.
Boni Fred.
Mbonyi Fred.
Mbonyi Fred, Israel Mbonyi ndio huyo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni kazi kubwa sana. Na tunapoendelea kutazama Sanaa ya Kiswahili kwenye KBC Channel 1, msikilizaji, kumbuka hii ni insha ya mjadala. Na kama inakuwa insha ya mjadala, inakuwa ni insha kiuamilifu, hoja zinastahiki ili kupata alama. Tusikilize namna wanavyojitetea kwenye mada isemayo mtoto wa kike ametetewa sana huku mtoto wa kiume akisahaulika. Mbona inakaa ni ukweli? Watakuwa wanatetea pande zao, tusikilize wanasemaje, kwa sababu tunapozungumzia kuhusu mtoto ulimwenguni, kila jinsia ina nafasi yake. Licha kuwa sheria zimeundwa za kumtetea mtoto wa kike, tazama namna mtoto huyu anavyoshughulikiwa katika shule zetu na asasi mbalimbali. Je, Bookshine, mtoto wa kiume anashughulikiwa sawa anapokosea sawa na mtoto wa kike? Hebu tusikilize wanasemaje. Shujaa ama jasiri?
Jasiri.
Jasiri, jitetee.
Naam, asanti Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuiunga mada inayosema kuwa mtoto wa kike ametetewa huku wa kiume akiwa amesahaulika. Hoja yangu ya kwanza ya kuunga mada hii ni kuwa katika juhudi za kupunguza pengo la kijinsia kwenye elimu, kuna programu nyingi ambazo zimetengwa kando za kuangalia wanawake. Hizo programu zinasahau pia kuwa kuna vijana ambao pia wanapitia changamoto sawasawa na za wasichana. Programu hizo ni kama zile za Let Girls Learn ambayo ilifunguliwa na Na Rais mstaafu Barack Obama huko Amerikani. Hiyo programu inawaangalia wanawake, inawalipia karo, inawanunulia bidhaa wanazohitaji, lakini wavulana ingawa pia wako na shida kama hizo, hawana programu za kuwasaidia kama hao. Inafanya kuwa hawapati karo za kulipa shule, wanatoka shule wanaanza kutumia mihadarati, wanaanza kuwa wariabu wa mihadarati na wanaanza kuwa watovu wa nidhamu. Hoja yangu ya pili ni kuwa katika fursa ya kiakili, mipango hii ya kiakili, kisaikolojia, watu wengi wanafanya kisaikolojia ya wanawake ingawa hawaangalii wanaume. Wanaume upande wao wanawaangalia tu wanawake kisaikolojia. Ndiko maana unakuta wanaume wengi wamejitweka katika mhadaifu, wanakuwa wenye kukosa furaha, wanakuwa watu wenye wasiokuwa na furaha, wanakuwa watu wenye huzuni kila saa kwa sababu ya kukosa watu ambao wanaweza waongelesha. Watu wengi wameenda tu kwenye wasichana kuangalia, kuwapa mafunzo, ingawa wanasahau pia kuna vijana. Naam, asante.
Tupige makofi. Baada ya kujijasirisha na kueleza kauli zake, mbunge, unasemaje?
Ningependa kuangazia tamaa. Kama wengi tunafahamu sana, kuna watoto wengi huku humu nchini Kenya ni mayatima. Wengi wanachukuliwa na wajomba wao au shangazi kwa minajili ya misaada. Alafu kutokana na fikra mbaya, kutokana na fikra duni kwa wale wajomba au shangazi, huwa inachoma nyota za watoto wale wa kike.
Tupige makofi jamani. Naona hapa katikati mbunge amekataa. Amesema ulimi unaniuma, niletee mikrofoni. Hebu basi mwambie.
Ni kuwa serikali imebuni mashirika mbalimbali kutetea haki za wasichana huku wakisahau kuwatetea haki za wavulana. Kama wasichana wanatetewa kwa kesi kama ndoa za mapema, msichana kupashwa tohara na hata vile ubakaji, ilhali serikali hawatetei wavulana kwa kesi za ubakaji kwa vile ziko.
Nimependa hoja zako sana na namna unavyojieleza kwa kugusa hisia za wengi tu. Hivi kwamba yani wanaume tumejaa gerezani, wanawake wakiendelea tu kutafuna raha. Maisha ajabu sana. Tupige makofi jamani. Shasikia hiyo? Binti.
Hoja yangu ya kwanza ni kuwa misaada mingi inayotolewa huwa haifikii watoto wote wa kike. Kwanza ukiangalia uko mavijijini, hata kwa familia ambazo hazijiwezi, kuna wasichana ambao hawapati hizo misaada. Utapata serikali wametoa hizo misaada lakini haziwafikii wote. Kuna wenye wanateseka vijijini, nao maserikali wanatoa hizo misaada lakini haziwafikii wote. Watoto wa kiume wanapewa fursa za uongozi kuliko watoto wa kike.
Uongozi huu una mambo kweli. Tusikilize kwanza binti anasemaje. Malkia, kazi kwako.
Hoja yangu ya kwanza ni elimu na msaada wa kielimu. Tunavyoona nchi nyingi zinalenga kuwahimiza wasichana kubaki shuleni, hasa kwa maeneo ambapo wamesahaulika, wameachwa nyuma kihistoria. Tunaona serikali imeleta programu kama Wacha Wasichana Wasome Na juhudi za UNESCO ili kulenga usajili wa wasichana shuleni. Hoja yangu ya pili ni programu za kijinsia kwa programu za kijinsia. Tunavyoona serikali na wahusika kadhaa humu nchini wanalenga kutetea hali ya mtoto wa kike kwa afya, elimu na hata lishe kwa maeneo ambapo wanakumbwa na changamoto za kiutamaduni kama vile ukeketaji. Naam, asante.
Mwanaume akilia nyumbani kwake akipigwa na mke wake anaitwa mlevi. Mwanamke akilia tu kwa sababu ya pigo la mwanaume analala Kamiti. Mbona maisha magumu hivi? Mpige makofi jamani.
Kwa ripoti za mwaka jana ambazo zinasema kuwa takriban 32.7 ya wasichana hayuko shuleni. Bwana Spika, hata hapo ukipiga hesabu ya wanafunzi wako hapa, waangalie wa kike ni wangapi, tutapata ni wachache sana. Kwa hivyo hakuna venye mtoto wa kike ametetewa.
Ukiangalia namna tunavyoendelea kujizatiti siku zote, tunabaki tu kesi mahakamani zinatuegemea sisi. Mwanamke akilia tu jaji anatetemeka na mkubalia hali. Mungu tutetee. Nasemaje tena? Mmoja tu katika hili kundi azungumze kwa niaba yenu. Nani anazungumza? Mugisha ama Malkia pale? Mugisha.
Kwenye sera za maendeleo unakuta ya kuwa maendeleo mengi yanaendelea kumtetea mtoto wa kike huku wa kiume akiachwa nyuma. Mtoto wa kike analindwa dhidi ya ndoa za mapema, ukeketaji na changamoto zingine za kijamii, huku mtoto wa kiume amesahaulika kabisa. Yeye ameachwa huku nje akiwa anatambaa, akiwa anaingia katika shinikizo la kijumla, shinikizo la kijinsia, anajiingiza katika uraibu wa madawa ya kulevya juu hana watu wa kumwangalia, hana watu ambao wanaweza muongelesha. Naam, asante.
Tumpige makofi Mugisha. Nimengoja sana theluthi ile sheria ambayo inafaa kutamka pale bungeni. Msemaji wa mwisho hapo unasemaje? Nani yule anasema kwa niaba yenu?
Nitaongelea kuhusu vipaji almaarufu talanta ama vipawa. Ukitazama saa hii humu nchini Kenya, saa hii nyota za wasichana, nyota za watoto wa kike za kwenye vipaji vinaendelea kudidimia kwa sababu hapo awali katika kampuni ya muziki kulikuwa na wasanii maarufu sana kama kina Fena Gitu, Avril ambao walijulikana kwa umaarufu wao kwa uimbaji humu nchini Kenya. Lakini ukitazama saa hii sidhani kama utampata msanii yoyote wa kike saa hii ambaye anasikika katika kona zote za humu nchini Kenya. Tukitazama wavulana, wavulana ndio ambao wanasikika kona zote humu nchini kwa sababu wanasaidiwa na mashirika mengi sana kuliko wasichana. Kuna mashirika mengi ambayo yanasaidia wavulana hawa kuwapa misaada za
Kujikimu.
kujikimu kimahitaji kwa sekta ya kuimba. Asanteni.
Asante sana mtazamaji. Imependeza. Wabunge wamejadili hoja zao, wamezileta wazi. Lakini utaweza kutathmini wewe mwenyewe, iwe ni shuleni, shule ya mseto kama hii, shtaka likiwa ni la mvulana linashughulikiwa sawa na msichana anapofanya kosa lilo hilo, ama wavulana wanaadhibiwa zaidi kuliko wasichana? Wavulana wavulana, ni kweli si kweli? Wavulana wanaonewa kuliko wasichana, au sio? Wasichana ni kweli ama si kweli? Wavulana wakikosa wanaadhibiwa sawa na wasichana? Tuachie hilo majaji, Tukirudi tutakuwa tunafanya zaidi kubwa lipendeze katika Chemsha Bongo. Hii ni sanaa ya Kiswahili, mtazamaji, usiondoke. Barabara kabisa, kila tunapotua katika Chemsha Bongo, huu ndio wakati inakuwa ni kutatua. Palipo na matatizo tunapata basi suluhu. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili, Chemsha Bongo. Kwanza kabisa tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani binti?
Whitney Atieno.
Britney Otieno. Asante sana. Nawe mpe mikrofoni. Jina lako nani?
Mercy Nyokabi.
Masi Nyokabi, asante sana. Upande ule Mugisha.
Espo Mugisha.
Esbon Mugisha, asante sana. Upande wangu wa kushoto kuna pia mabingwa fulani. Bingwa anakuita nani?
Zain Malik.
Aise, safi sana. Jina lako nani? Binti mtoto wa Mungu.
Fresha Wamboi.
Nani kama wewe? Upande ule mwingine?
Emmanuel Wells.
Na asante sana mtoto wa Mungu. Kazi safi. Baada ya kusikiliza sauti zao, tunaenda moja kwa moja katika Chemsha Bongo. Maswali yangu huwa ni mepesi sana. Swali la kwanza, taja nomino mbili katika kundi la lia. Nomino mbili katika ngeli ya lia. Haya, tuanze. Binti.
Yai na ua.
Yai na ua, sio? Ehe. Mpige makofi huyo. Naam. Upande wangu wa pili, swali la pili. Maimuna ameandika barua. Geuza sentensi hiyo katika kauli ya kutendeka.
Barua limeandikwa na Maimuna.
Kauli ya kutendeka. Upande wangu wa kulia.
Barua imeandikwa na Maimuna.
Haya basi, barua ya Maimuna imeandikika. Barua ya Maimuna imeandikika. Swali la tatu. Swali la tatu. Tunga sentensi kwa kuzingatia kielezi cha idadi. Tunga sentensi kwa kuzingatia kielezi cha idadi. Tupate Britney hapa, mtoto wa Otieno.
Watoto sita walienda mtoni.
Kielezi cha idadi.
Sita.
Tofautisha kivumishi cha idadi na kielezi cha idadi. Pana ngoma hapa. Hilo swali nitamwachia Mwalimu Kombo na jaji mwenza pale Ustadh Aizo. Tutakuwa tunasikiliza majibu kutoka kwao. Swali jingine. Jibu maswali haya kwa kuzingatia sheria. Tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia methali hii. Wimbo mui hauongolewi mwana. Wimbo mui hauongolewi mwana. Tunga maelezo yanayoafiki hiyo methali. Tunga maelezo ya kuashiria wimbo mui hauongolewi mwana.
Mzazi anapomfunza mwana tabia ambazo zimepotoka, basi
lazima akumbushwe kuwa
wimbo mui hauongolewi.
Nani kama Britney? Makofi mpigie. Aya, tajeni wingi wa sentensi hii. Wingi wa sentensi hii. Chifu amemtuza. Chifu amemtuza mtawa.
Chifu wamemtunza mtawa.
Maajabu na miujiza. Jawabu: machifu wamewatuza watawa. Swali la mwisho, swali la mapisi. Inaitwa kwa Kiingereza Red Sea. The Red Sea kwa Kiswahili inaitwaje? Tutembee na mikrofoni hapa moja kwa moja. Mpiga picha yangu, angalia huyu jamaa. Aisee, wanakuita nani kwanza?
Kwa majina ni Stefano Tumaini.
Yaani Stefano, angalia ile kamera ile. Unaitwa nani?
Bahari ya Shama.
Ehe, rudia.
Bahari ya Shama.
Umesema unaitwa Stefano nani?
Tumaini.
Tumaini, yani una matumaini umepata. Mpige makofi jamani. Safi sana. Bahari ya Shamu. Mtazamaji, imekuwa ni furaha kubwa zaidi, furaha isiyo na kikomo kwa sababu wamejizatiti kulingana na uwezo wao. Tusikilize majaji wanasema namna gani, kisha tufunge kazi. Twende kwake mwalimu Ustadh Kombo bin Shwari.
Katika kitengo cha bunge la wanafunzi hasa walifahamu swali vizuri sana na wakaweza kubaini kwamba ilikuwa ni swali la mjadala, wakaweza kuegemea vitengo vya kuunga na kupinga, na swali ambalo uliwapa au swali la mjadala, mtoto wa kike ametetewa sana huku mtoto wa kiume akisahaulika. Kwa hivyo pale moja kwa moja kuna sheria ambazo zimebuniwa na kwamba kuleta usawa wa kijinsia katika dhana ya usawa wa kijinsia, na vile vile kuna campaign za kuwajasirisha hawa wasichana ili wapate kwamba washiriki kamilifu katika jamii. Vile vile kuna serikali zimejikita kujenga sera zinazomlinda mtoto wa kike kupitia miradi ya elimu na haki za wasichana. Vile vile kuna haki za elimu ambazo zinatoa juhudi za kumwendeleza mtoto wa kike, na kwamba kuna mojawapo ya kimataifa ambayo inaitwa Let Girls Learn, na unapata kwamba hasa imetia fora sana kumtetea mtoto wa kike. Pia kuna kipaumbele katika afya ya uzazi ambapo mahitaji ya mabanati yanaangaziwa hususan katika kutoa kuwapa zile sodo. Lakini ukamwambia tunga sentensi kuzingatia kielezi cha idadi. Kwa hivyo walipaswa kubainisha nini vielezi vya idadi vimejitokeza katika sentensi. Mfano wa sentensi ni mwalimu alimzapa kofi mara tatu. Daktari alimwagiza nyanya anunue dawa mara tatu kwa siku. Moja kwa moja pale ni kielezi kimebainika vizuri sana katika hiyo sentence. Natumai wanafunzi wamejaribu sana bingwa, na kati ya asilimia 100 ndawapa asilimia 75, yani A hasi. Nashukuru bingwa.
Tuwapiga makofi jamani. Inapendeza sana mchango adhimu huo kutoka kwake Mwalimu Kombo.
Kwa upande wanaopinga ni kwamba wanasema kwamba wanajitetea wakisema kwamba wasichana wanaletewa misaada lakini haiwafikii. Wanasema kwa wanapinga hoja ya kusema kwamba mtoto wa kike ametetewa sana, lakini wao nao wanasema kwamba mtoto wa kike analetewa misaada lakini haimfikii. Kwa hivyo mimi nilikuwa naangazia kwamba hawa wanaopinga wangesema kwamba nini ambacho kwa sasa mtoto wa kiume hajafanyiwa, amesahaulika kivipi? Kwa hivyo walikuwa wajieleze vizuri kwa nini amesahaulika. Wangetoa hoja pia kusema kwa nini amesahaulika. Walikuwa basi wanaegemea upande wa mtoto wa kike peke yake. Alafu pia wanazidi wakisema kwamba rais na naibu wa nchi ya Kenya wote ni wanaume. Kwa hivyo ni wanaume ya kwamba si wasichana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna pia pahali ambapo mtoto wa kiume amepewa umaarufu wa kujiimarisha kuliko msichana. Kwa hivyo wanasema kwamba si tu ya kwamba mtoto wa kike peke yake ndiye amepewa kipaumbele.
Mtazamaji, siku zote wanakuambia Waswahili kwamba zinapokutana fikra mbili basi hazigongani bali zinapata suluhu. Wametoa kauli zao na misimamo yao. Tukija tutakuwa tunachambua vitabu, hali kadhalika tutakuwa tunashuka ndani ya fasihi. Je, katika fasihi tumeandaliwa kitu gani? Usiondoke. Asante sana toka St. Peter's Mumias wanatufuatilia vizuri zaidi. Asante pia Victor kutoka Oshwal Academy anasema kwamba Victor Nyamongo na watazama, kazi ni kuntu, maelezo thabiti, mafunzo yasiyo na kifani. Hongera sana sanaa ya Kiswahili. Tukirudi fasihi, usiondoke. Totole amejitolea kutenda hisani akalipwa nuksani duniani. Kumbe dunia daima si dunia, ni gunia. Maajabu yake hayaishi, matukio na vituko vyake havina kikomo. Lakini matukio hayawi maajabu bila ya watu kuyaajabia. Upeo wa yaajabiwayo hutokana na binadamu wenye roho ngumu kama komango. Wewe umewahi kuajabia shani yoyote maishani? Basi kisa hiki cha mbwa wa majini ndicho kilele cha mastajabu yako, ndio ujue na kuelewa ugumu wa roho za binadamu. Binadamu wagumu, ukipata wivu, ukikosa utasengenywa, ukiwa mgonjwa basi pole, na ukikosa kuugua watasema tu. Hasa waliojaa tadi, inda, chuki na wivu na kinyongo ndani kwa ndani. Mbwa wa majini ni sehemu ya fasihi na hadithi za watoto ambapo zinamatilia chumvi ukipenda chuku. Kazi yake Guru Stars Walla bin Wallah. Ni vipi unaweza kuboresha kazi yako katika lugha ya Kiswahili? Vitafute vitabu kama hivi uvisome. Mbwa wa Majini, Malenga wa Ziwa Kuu, tumtambue Tumdadavue, tumchambue na tumjue Mswahili. Karibu mchapishaji kwenye kipindi chetu Sanaa ya Kiswahili, ili nawe tukutambue. Dhamini, twende nalo. Asante sana mtazamaji, kumbuka tunaposhuka ndani ya fasihi siku zote kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi, kuna ushairi, kuna vitu vingi leo nitazamia. Lakini kabla ya hapo, watu wangu wa fasihi wako hapo, wajitambulishe. Jina lako nani Malkia? Mikrofoni mpe.
Naitwa Rosaline Murugi na niko katika kidato cha A.
Asante sana Rosalina, nani kama wewe? Ehe.
Mary Maina kutoka kidato cha 4 B.
Asante Maria mtoto wa Maina. Ehe.
Moses Mpiko kutoka kidato cha 4 B.
Asante sana kaka Musa. Upande wangu wa kushoto yupo mtoto wa Mungu.
Tabitha Wanjiru, kidato cha 3 A.
Asante sana Shiro, nawe.
Grace Tikani, kidato cha 4 A.
Asante sana mwana Gracia, nawe.
Lydia Nyankomba, kidato cha 4 B.
Asante sana Lili. Dunia tambara bovu, bovu sana, ukivuta utachana, acha waende zao. Weka dondo hili katika muktadha wake. Tuanze na nani? Tuanze na nani? Musa. Dunia ni tambara bovu, bovu sana, ukivuta utachana, acha waende zao. Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Msemaji ni Lonare.
Ni Lonare. Asante mama.
Msemewa ni Sauni.
Sauni, hapo tunakubaliana.
Walipokuwa hemani.
Hemani pale Matango, sio?
Naam.
Nani kama wewe?
Pale ambapo polisi walikuwa, Sauni alikuwa amekabidhiana na wanapolisi ambao walikuwa wameletwa pahala pale. Na Lonare alikuwa akimweleza hayo kwa maneno ya busara.
Unasema unaitwa nani? Grace nani?
Grace Tikani.
Grace Tikani, sio?
Tikani.
Tikani, sio? Kule jikoni wa kuongeza sahani. Piga makofi jamani. Asante sana. Tambua mbinu mbili za kimtindo zilizotumika katika dondo hili. Mbinu mbili za kimtindo. Papa Musa, nafurahi vile umeketi baba. Mzee wa kijiji.
Kuna mbinu ya
Mbinu mbili za kimtindo zilizotumika hapa. Dunia ni tambara bovu, bovu sana, ukivuta utachana, acha waende zao. Dondoa hapo.
Jazanda.
Jazanda, eleza.
Dunia ni tambara bovu.
Dunia ni tambara bovu, hapo hapo sawa Musa. Ya pili. Dunia tambara bovu, bovu sana.
Mbinu ya takriri.
Takriri, thibitisha.
Dunia ni tambara bovu,
bovu, bovu sana, sio? Tumerudia bovu, sio? Nani kama Musa? Makofi kwake. Mzee wa kijiji mwerevu kweli kweli. Asante sana. Fafanua umuhimu wa mandhari haya. Mtoto Rosalina ama Maria. Maria, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondo hili.
Mandhari yametumika katika kujenga ploti na ili kuendeleza hadithi. Pili, imetumika kuibua imetumika kuibua sifa za mnenaji.
Kuibua nini? Sifa za wahusika.
Naam, katika hadithi hiyo. Tatu, imetumika katika kuendeleza mtiririko wa hadithi.
Kweli. Mbona msimpigie Maria makofi jamani? Asante sana. Swali jingine. Katika fasihi simulizi na fasihi andishi tunapata upungufu katika fasihi andishi. Eleza.
Fasihi simulizi kwanza inaweza kuhifadhiwa akilini, hivyo ina upungufu wa kuweza kusahaulika.
Asante sana. Upande wangu huu mwingine, taja tofauti ya tabdila na inkisari.
Tabdilia ni katika shairi unabadilisha neno, na inkisari ni kufupisha neno katika shairi.
Ehe. Mkisari, sio?
Naam.
Ni kufupisha, sio? Tabdila
Tabdilia ni kubadilisha neno.
kubadilisha ama kuswahilisha?
Kubadilisha. Naam.
Tupige makofi huyu. Umejaribu sana. Kwako Shiro. Swali jingine. Mtajie mtazamaji vipera mbalimbali katika fasihi na tanzu za fasihi.
Tanzu ni jinsi fasihi simulizi imegawanywa, na vipera, mfano wa tanzu tuko na semi, na vipera ni vidogo vidogo
Vidoko vidoko. We.
za utanzu. Kama tunapata kwa semi tunapata mazungumzo.
Nabahatisha sana, majaji watakutafuna. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Fafanua muktadha wa maneno haya.
Msemaji wa maneno haya ni Mangwasha
Ni Mangwasha mama.
akiwaambia Mbungulu
Ehe, Mbungulu.
na Lonare
Ehe, na kina Sagura, sio?
na walipokuwa kwenye
Ehe. Ehe.
hema katika afisi yake Mangwasha na walipokuwa wakizungumzia jinsi watakavyopata vitu walivyonyang'anywa na kina Sagilu, jinsi watakavyovipata, jinsi watakavyopata haki yao.
Hema la Mangwasha, sio? Ehe. Asante sana, umejaribu. Binti, onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki katika riwaya hii. Akina panya.
Wamefukuzwa.
Ehe.
Tunaona kuwa Waketwa wanachomewa nyumba zao na kuachwa bila mahali pa kukaa.
Wanafurushwa.
Naam.
Ehe. Ongezea.
Hawana ajira.
Hawana ajira.
Tunaona kuwa hawana kazi ya kufanya, ila huku wanazunguka mtaani ili kupewa hadhi zao.
Ambia Musa tueleze kuhusu unyakuzi wa ardhi. Unyakuzi wa ardhi unakuwaje?
Tunaona kwamba Chifu Mshabaha anatengeneza vijikaratasi gushi na kuzituma na kupatia Sihaba kuzibandika katika
Nani ananyakua ardhi?
akina Sagilu.
Hakuna. Si ni Mtemi? Lesulia.
Sagilu na Mtemi Lesulia. Naam.
Ehe. Ndio ananyakua ardhi, sio?
Naam. Naam.
Wapige makofi. Utamu unakolea magegoni. Tunasikiliza mambo mazuri, lakini siku zote majaji wanamulika kwa undani zaidi. Wanafunzi wasichanganye wahusika. Wanafunzi pia wakipata swali iwapo limetoka kwenye bembea ya maisha, wasilitoe wakapeleka wahusika katika nguu za jadi. Mtafaruku kama huo unashuhudiwa sana. Ustadh Kombo.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi katika kitengo hiki cha fasihi, ambapo umeshikisha wanafunzi katika kitengo cha fasihi simulizi, ushairi na vile vile katika tamthilia ya Nguu za Jadi. Napata kwamba wanafunzi wakawa wamebaini katika wakawa wamejitahidi kulingana na uwezo wao. Na katika swali la kwanza ambalo liwapeleka katika swali la muktadha, wanafunzi walipaswa kufahamu hasa sifa ni muktadha, ni unarejelea sehemu nne, ambapo wanarejelea nani alisema na haya, alimwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo. Dunia tambara mbovu bovu sana, ukivuta utachana, acha waende zao. Kwa hivyo pata kwamba wanafunzi walibaini kuwa aliyesema ni mzungumzaji ni Lonare, alimwambia Sauni, walikuwa pale kwenye hemani pale maeneo ya Matango, na kisa na maana ni kwamba Sauni alikuwa amekereka kwa sababu ya nini? Ya mjo wa kiongozi wa polisi, hasa kuwalinda wale Waketwa, ilhali alifahamu kwamba hawakuwepo wakati Waketwa walikuwa wamefurushwa kutoka maeneo hayo ya Matango. Na vile vile kuna kuchimuza dhamira ya mwandishi, hasa kuwa na jamii wana jukumu la kutetea haki zao. Vile vile kuna jamii hizi mbili za Wakule na Waketwa ambazo kwamba Kuwa na uhasama. Katika fasihi andishi pia upungufu umejiri kwamba ni hali pia huchukua muda mrefu, hutegemea pia ubingwa wa mwandishi na pia hurejelewa na wasomi pekee, ilhali wasiokuwa wasomi basi hawezi kufaidika. Tanzu za fasihi, tanzu simulizi huwa nne, ambapo kuna tanzu hadithi, tanzu ya semi, tanzu ya maigizo na tanzu ya ushairi. Kila tanzu ina vipera vyake. Kwa mfano hadithi ina kipera cha maigizo, kina hekaya, kuna migani, alafu vile vile kuna ngano kama za mtandiko, kuna ngano za usuli visakale, kuna semi kama methali, vitendawili na hau, vitanzandimi, kuna lakabu na vile vile kuna misimu. Halafu kuna maigizo, kuna mihani, malumbano ya utani. Katika ushairi bila shaka pana nyimbo na mashairi. Bingwa, wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, kwa hivyo nitawapa alama ya 60, yani ba. Nashukuru sana bingwa.
Kalabanda, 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 signorita, signorita. Hapo sawa, twende kwake mzee wa kazi.
Tumekuwa katika kitengo cha fasihi. Wanafunzi wamepata kujitetea vizuri katika nguu za jadi. Kunao ambao wameweza kujieleza vizuri kulingana na dondoo ambalo walikuwa wamepewa. Dunia ni tambara bovu bovu sana. Kongole wanafunzi kwa kujikakamua. Pia ningependa kusema ya kwamba katika fasihi simulizi na fasihi andishi huwa wanasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo tukaweze kutia maanani katika kuzijua fasihi zote kwa sababu ni kioo cha jamii. Jinsi ambavyo tunajiwasilisha hapa ni jinsi tu maneno ambayo tunayasoma katika fasihi yatatusaidia kujitetea kule nje ama yatatusaidia kujinawirisha kule nje tutakapomalizana na mambo yetu ya masomo hapa shuleni. Kwa hivyo mtie bidii na Mungu akaweze kuwabariki. Asanteni.
Kalabanda, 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 signorita, signorita. Baada ya kusikiliza utamu wa fasihi na kusikiliza mistari kutoka kwao ambayo ni ya kuzamia kwa undani. Kila mwaka KCSE watahini uzamia swala hili kwa utetezi wa hoja. Kila unapoandika hoja zako wewe mtahiniwa, mtahini anapata fursa ya kumulika kwa ndani zaidi kuona namna gani unatetea hoja zako. Hakikisha unasoma vitabu vyenyewe bila kutegemea miongozo sana. Usitegemee mwongozo sana. Kuna sababu nakwambia hivyo. Manake watahini wengi wanamulika mwanafunzi vipi anauelewa mwongozo, huku maswali ya muktadha yakimpiga chenga za hapa na pale. Kumbuka tukirudi, Rashid Mohamed Mwamkonda atakuwa anawakilisha kwenye kitengo cha densi. Tuone hawa watoto wanapiga mbizi namna gani kwenye masuala ya densi, wanafanya namna gani na kuburudisha mtazamaji. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Nimeondoka.
Karibu sana kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima wa kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Baada ya kumalizana na darasani, sasa tumeingia ndani ya Club Sanaa, ndani ya Club Sanaa tuzikwende, nasikia kuzitoka, nasikia kuzitoka. By the way, mtazamaji, nyuma yangu mabanati wako chonjo kabisa kuzikwenda, na wameniambia kuna bonge bonge la song, yani kuna bonge bonge la song. Oya, oya, mimi nimesepa, watoto tuendeni kazi, mimi nimesepa.
Barabara kabisa, siku zote Mswahili anakuambia zingwi zingwi, lipe nguo ulione mashauo, na siku zote Bookshine wape fursa uone namna wanavyokuzingua. Wamekupa nafasi ya kuweza kushuhudia vipaji namna vinavyolipa, talanta zinalipa, na ndio siri kubwa zaidi katika CBC. Mambo ni kuonesha kwa kushirikiana, mambo ni kuonesha kipaji chako bila kuficha wala kukifanya kimasomaso. Kumbuka mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha kubwa zaidi na Jumapili ya kukata na shoka baada ya kushuhudia kazi zote ambazo amezifanikisha Mwenyezi Mungu. Tusema ni shukran jazila kwa management nzima hapa Bookshine ambayo imefanikisha shughuli hii. Bookshine, Bookshine, sauti ya mabanati, sauti ya magulamu ambao wamejizatiti na kuhakikisha kwamba jopo hili zima la burudani limefanikisha ndoto hii. Tusema asante sana kwa wadau. Kumbuka mwalimu mkuu, tusema asante sana mkuu wa jopo la Kiswahili na walimu wote, asante sana. Na nidhamu ya wanafunzi haina kifani, ni kazi safi zaidi. Tuombe Mwenyezi Mungu awape kheri na waepushie shari. Unapojiandaa katika kila shughuli, hakikisha kwamba kila unapopiga hatua fanikisha ndoto. Sisi tumekupa pumba, ni kazi yako kuweza kuhakikisha kwamba unavuna mtama. Kazi njema siku zote katika siku njema ambayo ilionekana asubuhi na sasa hivi adhuhuri. Hatuna budi kufunga kazi. Huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Professor Said Ahmed Mohamed. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi Bingo.
Naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.